Fupi. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Mheshimiwa Balozi Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri mlio hapa na wengine wote mliopo, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni wote walioko katika ukumbi huu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kusema salamu fupi. Nadhani nitasema tu kwa kifupi, maana nawaangalia wote, wote sio wapya, ni wazoefu ndani ya serikali na utumishi wa umma kwa ujumla. Lakini kwanza niwapongeze sana kwa kiapo mlichokula, kwa ahadi za utii na uaminifu. Na labda nikianza na Wizara ya Fedha, kwa kuwa ni mnaendelea, mmepunguziwa madaraka, naamini Watanzania wanatarajia tija zaidi kwa sababu mmepunguziwa mzigo. Kwa hiyo mwende mkashirikiane, na mimi naamini kwamba mnafahamu majukumu makubwa ya wizara nyeti ya fedha. Lakini kadhalika kwa Waziri wa Viwanda na Biashara na naibu wako, kazi mnaifahamu. Nadhani kikubwa kwa sababu na nyinyi sasa sehemu kubwa imehama, basi tunatarajia tija zaidi katika maeneo ambayo mmebaki nayo. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu niseme kidogo na katibu mtendaji wa Tume ya Mipango. Mheshimiwa Rais, kwanza ni kushukuru sana kwa uamuzi wako wa kuirejesha Tume ya Mipango na kuiweka chini ya ofisi yako, kwa sababu ni chombo muhimu sana. Na sababu yake ni kuwa maendeleo endelevu ya taifa hayatokei tu ghafla bila kupangwa, hayatokei kama ajali. Sasa ujenzi wa taifa ni matokeo ya juhudi thabiti kabisa za kujenga nchi, na mipango mizuri ya maendeleo ya taifa kwa kweli ni muhimu sana. Labda nikitumia maneno ya aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Singapore, nikitafsiri anasema serikali ambayo inaona mbele na inaona mbele daima na inapanga kabla ya wakati na ambayo mfumo wa utawala wake unajulikana kwa utaalamu na weledi. Anasema ni rasilimali muhimu sana ambayo sehemu kubwa ya maendeleo ya kiuchumi yanabubujika. Huyo ni Lee Kuan Yew katika andiko lake la mwaka 2007. Sasa Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi za dhati kwa ndugu yangu Mafuru, nikumbushe tu kwamba kwa macho yangu kuna kazi kubwa tatu ambazo ziko mbele yako. Ya kwanza ni kubainisha hali halisi ya maendeleo ya nchi, current development status ya nchi yetu, lakini pia changamoto ambazo zinaikabili nchi, lakini pia fursa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili muhimu sasa ni kubainisha mwelekeo wa nchi kimkakati kwa kipindi cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Labda niseme kwa lugha ya kigeni short term, medium term and long term strategic direction. Lakini pia malengo, milestones na mikakati ya utekelezaji. Lakini la tatu ambalo litakukabili mara moja ni kuongoza maandalizi ya dira mpya ya taifa ya mwaka 2050. Sasa hayo ni majukumu makubwa sana. Kwa hiyo ukaongoze ufanyaji wa hizo kazi kwa kushirikiana na wizara zote, na kwa msisitizo ukashirikiane sana na sekta binafsi, lakini pia chama tawala CCM, lakini vile vile National Bureau of Statistics, Benki Kuu ya Tanzania, Wizara ya Fedha na wizara nyingine za kisekta, mkashirikiane nao kwa karibu sana. Lakini vile vile usisahau kushirikiana na think tanks zilizoko ndani ya nchi na hata zilizoko nje ya nchi, na vyuo vya elimu ya juu muhimu sana katika kazi zako. Lakini mkawe wafuatiliaji, wewe na wenzako, mkawe wafuatiliaji makini wa mwenendo wa uchumi wa dunia na wa kikanda. Na kwa sababu dunia inaenda haraka sana, lazima kuweza kubaini namna ya kuharness digital technology, lakini pia kuangalia sana resources ambazo pengine hatujazipa umuhimu hadi sasa, na hasa upande wa uchumi wa bluu. Na labda mwisho kwa Bwana Mafuru niseme Watanzania wanatarajia Tume ya Mipango iliyosheheni utaalamu na weledi. Kwa hiyo ukaongoze zoezi la kutafuta vijana wa Kitanzania wake kwa waume ambao ni wazalendo, ambao wana uwezo mkubwa ndani na nje ya nchi. Uangalie hata huko kwenye diaspora wapo vijana wazuri wa Kitanzania, ili Planning Commission kweli kiwe chombo cha kutusaidia kuharakisha maendeleo ya mama Tanzania. Mheshimiwa Rais, nilidhani niseme hayo kwa ndugu yangu Mafuru na kwa viongozi wa Tume ya Uchaguzi. Niseme tu kwa kifupi, chombo kile ni muhimu sana, maana ndiyo msingi, ni chombo cha kutusaidia viongozi waadilifu kwa misingi ya demokrasia. Na kama ambavyo mmeapa vizuri na uzoefu wenu, sina wasiwasi kwamba mtaenda kutekeleza kwa bidii kabisa dhamana kubwa ambayo Mheshimiwa Rais na Watanzania wamewapatia. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana.